Majeshi ya tayari kumsindikiza aliyekuwa msaidizi wa waganga. Yesu, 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 Yesu. Panda juu, panda juu.
Yesu, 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 Yesu.
Asante. Haleluya.
Amen.
Anapendeza, apendezi?
Amependeza.
Anafaa, hafai?
Amevaa.
Anafaa kuhubiri injili, hafai?
Afa.
Lazima tumpandikize injili. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Wangapi wanakumbuka jina lake? Wangapi wanakumbuka? Atajitambulisha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana Bwana Saidi.
Sana.
Bwana Saidi, karibu sana.
Asante sana.
Uwape watu kile kitu ambacho ulikuwa unafanya kwa dakika kama 5 hivi.
Amina.
Alafu kesho tutaendelea dakika zingine 5. Jumapili tunamalizia. Karibu ili umwaibishe shetani uliokuwa unamtumikia kama nilivyokuwa namtumikia mimi. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Sadik Shabani, ni mzaliwa katika dini ya Kiislamu, lakini hapo mwanzo, hapo nyuma nilikuwa mtumishi wa shetani, kwa maana kuwa nilikuwa nasaidia mashetani, lakini kwa kipaza sauti kupitia mhubiri wa Injili wa hapa nimepata kusikia nilipo na nikahudhuria mkutano na hatimaye nikapanda kwenye safina.
Ndio. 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 Kazi za uganga mnafanyia wapi?
Oh, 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 oh.
Kazi za uganga nilikuwa nafanyia Kunduchi Mtongani,
Haleluya.
Kunduchi Mtongani,
nikafanyia Kitunda, nikafanyia Salasala, nikafanyia Mwenge.
Kitunda, Salasala, Mwenge.
Yeah.
Na sasa ulikuwa unafanyia wapi kabla hujaokoka?
Kabla sijaokoka nilikuwa kidogo, sababu nilikuwa tayari nilikuwa nasikia mahubiri kwa wachungaji mbalimbali, nikaamua kwanza nisogee kidogo kabla ya kutoa mzigo vile jana pale.
Ndio. Kabla ya kutoa mzigo
Yeah.
ukajisogeza kidogo kwa sababu ya yale mahubiri ambayo ulikuwa unasikia wahubiri wanahubiri.
Nikajisogeza kwa sababu ya mahubiri, ndiyo
Kwa jana ile sauti ikakuvuta kutoka nyumbani kwako ukaja kwenye viwanja.
ikanivuta kutoka nyumbani, nikaamua sasa nije.
Ulipokuwa hapa kwenye viwanja, hujajaribu kufanya kitu kidogo?
Hapana, sijaribu chochote.
Hujajaribu.
Hapana.
Lakini nguvu ya Mungu ikakuvuta, ikakusogeza hapa.
Imenivuta. Yeah. Ikanisogeza.
Sasa wakati unamtumikia shetani kwa njia ya uganga, uganga ulikuwa unafanya fanyaje?
Yaani ni historia ndefu, ukinipa muda, kwa sababu na dakika chache nitasema kwa chache pia, lakini historia inaweza kuniambia saa 12 asubuhi mpaka kesho yake tena, maana ni mambo mengi.
Sawa. Pake yake. Bali mambo mengi.
Yeah.
Chapia Bwana makofi makutano. Kwa hiyo ndani ya historia hiyo fupi, ni namna gani ambavyo ulikuwa unawahudumia wateja wako?
Kwanza nataka niombe radhi akina mama na akina dada pia,
Waombe radhi akina mama. Akina mama mnaomba radhi akina mama.
maana hao ndio wateja wakubwa.
Hao ndio wateja wakubwa.
Yeah.
Akina mama.
Yeah.
Akina mama mpo? Akina mama ambao mjaokoka mpo? Jioni ya leo muokoka akina mama ambao hamjaokoka.
Yaani kwamba alafu pia nilipo naomba Flora kupitia hadhara hii anisamehe popote pale alipo.
Flora.
Yeah. Alikuwa ni mteja wetu kupitia.
Popote pale alipo kwenye viwanja hivi. Popote alipo kwenye viwanja hivi.
Njoo.
Nilisema lazima shetani apigwe asipigwe. Apigwe asipigwe. Aombolewe asombolewe. Aombolewe asombolewe. Maana hata jana nilisema nikaficha jina, sasa mwenyewe analifungua. Apigwe asipigwe shetani. Apigwe asipigwe. Flora, unaombwa samahani na mganga kwa sababu ulikuwa na mali. Haleluya.
Yaani cha kwanza tunapofanya waganga kupitia njia ya shetani ni kwamba maandalizi yake Huwa tunawachonganisha wakazi ya
Maandalizi yake mnawachonganisha wakazi, yaani wanakijiji, yaani wananchi, majirani.
wanawachonganisha wananchi, majirani, unawachonganisha, alafu wao ndio wanakuwa kama wachawi, lakini mwenyekiti ndio mganga, maana wao wanagombana, mwenyekiti anakuwa
Ehe. Wao wanakuwa kama wachawi, lakini mwenyekiti ni mganga. Twende kazi.
maana shida zao huwa zinaishia kule.
Ehe. Ehe.
Maana tukifikiri kwamba mama fulani pale amepokea mshahara wake,
Ehe. Mama fulani pale amepokea mshahara wake, mama fulani pale.
amepokea mshahara wake,
Ehe.
na sisi tunahitaji ule mshahara.
Na nyie mna uhitaji ule mshahara. Jana nilisemaje?
Tunachokifanya sasa, huwa unachukua labda njiwa,
Ehe. Unachukua njiwa,
unashona hirizi nyeupe na nyeusi na nyekundu,
unashona ilizi. Ehe, hebu rudia.
unamchukua njiwa unamshonea hirizi tatu nyeupe,
Ehe. Ilizi tatu, nyeupe, nyekundu, nyeusi.
alafu baada na nyeusi. Baada ya hapo unamvalisha, alafu unamnyonga, unakwenda kumtupia pale mlangoni,
Unambadilisha njiwa, alafu namnyonga, unakwenda kumtupia pale mlangoni. Chapia Bwana makofi jioni ya leo. Ehe.
kwa sababu watu wengi wanaishi kwa njia ya shetani.
Ehe.
Akiamka asubuhi lazima ashtuke.
Inatosha Bwana Saidi, ili kesho waje wengi. Piga Bwana makofi jioni ya leo katika jina la Yesu. Shangilia Bwana jioni ya leo katika jina la Yesu. Shangilia Bwana. Haleluya. Vipi ulipolala usiku?
Mimi kwa sababu nimemtumainia Yesu, nimelala vizuri tu na siwaogopi hata kidogo, sababu na Yesu nanitambua vizuri, siwaogopi.
Umempata Yesu. Umelala vizuri. Huogopi. Kwa sababu na nani? Kwa sababu na Yesu. Kwa hiyo waogopi tena. Uko tayari kuwapiga
Na nipo yani nyumba ni nyumba.
nyumbani? Chapia Bwana makofi jioni ya leo. Haleluya. Pokea kuwa na uwezo katika jina la Yesu.
Amina.
Basi Mungu akubariki. Kesho uwahi sana katika jina la Yesu. Na baada ya mhubiri utaombewa tena upate nguvu mpya katika jina la Yesu. Simama mkutano, simama juu. Simama juu mkutano. Simama juu mkutano. Kwa heshima simama juu.